Baada ya mchezo kumalizika na Dar es Salaam Afrika kutolewa katika hatua hii ya robo fainali kwa mikwaju ya penalti, kocha wa Dar es Salaam Afrika Miguel Gamondi atoa neno kuhusiana na goli la Aziz Ki ambalo lilikataliwa na VAR mapema katika mchezo huo. Ananukuu hapa akisema, tulistahili zaidi ya hiki. Tumecheza na timu kubwa, timu kubwa haihitaji msaada wa VAR. Tulistahili zaidi ya hiki. Nimekatishwa tamaa na maamuzi ya waamuzi wa mchezo. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Afrika huyo Miguel Gamondi akieleza mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kumbuke kuwa Yanga walipata goli kupitia kwa Aziz Ki, lakini goli hilo liliweza kukataliwa na VAR kuonesha kuwa mpira haujazama wote kambani. Hivyo kwa sheria za mpira basi haliwezi kuchukuliwa kama goli ikiwa kama mpira haujaingia wote au haujavuka mstari ule wa katika milingoti miwili. Kwa hivyo mambo yalikuwa hivyo na dakika 90 zikamalizika bila kufungana na timu hizi kwenda katika hatua ya penalti, ambapo Dar es Salaam Afrika mchezaji wa kwanza kupiga penalti alikuwa Aziz Ki ambaye alikosa penalti hiyo. Kwa hiyo Dar es Salaam Afrika amekosa penalti mbili na huku wao Mamelodi Sundowns wakikosa penalti moja, na sasa Yanga rasmi imetolewa katika kombe hilo la klabu bingwa hatua hii ya robo finali. Tuone msimu unaokuja anajipanga namna gani, lakini mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na namna ambavyo goli la Aziz Ki limeweza kukataliwa kwa tafsiri ya VAR kuwa goli hilo lilikuwa halistahili kuwa goli. Hatuna cha ziada. Nini maoni yako? Hii ni Real Media.